Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Yes, tumerejea kwenye dozi ya dozi. Hii ni dozi kwa dozi.
Ndio.
Mbona unacheka? Unacheka nini? Usikia chama?
Ah, Sean Paul.
Bwana, sasa tunafahamu jana ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya ukimwi duniani ama ulimwenguni,
Mm.
Mm.
na sisi tukaona tuje na topic inayoelekea huko. Tunasema, unafikiri teknolojia ambayo tuko nayo hivi sasa inaweza kuwa sababu ya watu kutokuwa na hofu ya kupata maambukizi ya ukimwi kama awali?
Mm.
Kwa sababu zamani mtu akisikia ukimwi anatetemeka.
Mm.
Sasa hivi mtu unamwambia maambukizi anakwambia ukimwi hautishi kama kansa, ukimwi hautishi kama nini.
Mm.
Yani people they are no longer afraid of HIV.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mnafikiri teknolojia inaweza ikawa ni chanzo ama ni sisi wenyewe tu vichwa vyetu tumeamua kuifanya vigumu
Mm. Teknolojia ni chanzo, kwa sababu hata sasa hivi toka zimeingia hizi dawa za kuongeza muda, za
za kufubaza?
Kufubaza makali.
kufubaza, kuna nyingine za kuongeza virutubisho kwa maana ya kinga.
Mm.
Watu wamekuwa wana uthubutu wa mambo hayo, lakini teknolojia nyingine ni utumiaji wa kinga. Ehe, mtu anapotumia kinga anakuwa anajiamini sana kwamba mimi niko salama. Na niwe wazi tu, mtu anapotumia kinga hata anaweza akatangaza kwa watu kwamba mimi sina, mimi natumia.
Kwamba kwanza mimi niko makini sana.
Mimi yani mimi. Na kinga sio hiyo tu kwa maana kama ni kondomu au ni viko vitu vingi. Wengine wanatumia mafuta, wengine wanatumia
Hivi mafuta yanaweza kuprevent kwani?
so wengine wanakuambia bwana, unapopaka mafuta unapunguza mchubuko na nini. Mafuta nayo ni dawa kubwa.
Ehe, Meki, kijana wa sasa, tuelezee sisi wa age go.
Hebu Meki, wewe unatumia nini kwenye ili kukwepa ili janga hili? Na hii teknolojia je, inakupa nguvu kuonyesha kwamba uko salama?
Zamani wakati tunakuwa tulikuwa tunasikia ile
Mm.
Mm.
sione so sema naye, kampeni mbalimbali
Sema naye na kampeni mbalimbali.
Mm.
zilikuwepo nyingi sana.
Mm.
Mm.
Binafsi mtazamo wangu ukuaji wa teknolojia na unasema ukuaji wa teknolojia na kupunguza kama hofu.
Ukuaji wa teknolojia unaweza kuwa sababu ya watu kutokuwa na hofu ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi kama awali.
Mm. Mm.
HIV.
Kama ni kweli kabisa teknolojia kwa sababu inaambatana na mambo mengi.
Mm. Mm.
Teknolojia cha kwanza imekuja na uvumbuzi wa njia mbalimbali kuanzia kwenye kinga. Maana yake wakati ugonjwa umeingia, inavyoeleza historia yake miaka ya 78 baada ya vita ya Kagera, maana yake pale ndo ni maambukizi mengi yalianzia ukanda huo. Baada ya hapo na mwendelezo kulikuwa bado kuna hamaki yani watu wana hamaki, ni nini hiki kinatokea?
Mm. Mm. Ni kweli. Mm.
Yani mtu bado haelewi, huyu ameshashika kazi, huyu bado hajui hata angalau kinga, hawajui angalau baada ya pale kuwa kuna dawa ya kufubaza, ya kupunguza makali na vitu kama hivyo. Tayari hofu ilikuwa kubwa na kila mtu akawa anachukua tahadhari kuanzia kwenye familia kwamba hii jambo limekuwa janga sasa, yani kama shetani fulani ameingia. Baada ya muda teknolojia kadri inapokuwa, tukaona kampeni zikaanza kutoka nchi kama za Marekani, wanaleta misaada ya kinga, dawa hizo na kampeni zikawa kubwa mno. Kampeni zile zikaanza kuleta uelewa kwamba huu ndio ukimwi, huu ukimwi unaambukizwa vipi, kumbe tunaweza tukaepuka hivi na hivi na hivi. Mwanadamu alivyo kisaikolojia, kadi anavyojazwa hofu kwenye jambo fulani ndivyo ambavyo anapata tahadhari nyingi. Yaani ukimtishia mfano kwenye nini corona, corona ni hatari zaidi, anaweza akajifungia ndani, bora afya akiwa ndani na njaa kuliko akatoka nje. Yaani ukimtisha na kile kitu sana, ile hofu inamfanya asiende.
Mm.
Lakini ukishasema hili jambo la kawaida, lakini sasa ilifika muda watu tayari wanao. Tunafanyaje sasa? Hawa inatakiwa tuwape tumaini kwamba wanaweza wakaishi. Tunapowapa tumaini hawa ambao wenye virusi tayari, maana yake ndo tunawapa tumaini na wale ambao hawajapata.
Hawana.
Tukiwaambia hawa kwamba unaweza ukaishi miaka 30 mingine tofauti na hiyo ulionayo ukiwa na maambukizi, Hapo hapo umempa tumaini na huyu mwingine aliyekuwa na hofu kwamba kumbe bana, kumbe nikipata ninaweza
Mm.
Mtaishi tu.
nikaishi.
Mm.
Kwa hiyo ile ikapunguza ile hofu ambayo ilikuwa awali kwamba hiki kitu ni hatari na inaweza ikasababisha hivi. Lakini hizi kampeni pia zimesaidia kwa sababu kama sikosei kuna kampeni ifikapo 2030 kusiwe kuna ni maambukizi mapya tena mengine. Kwa hiyo ni moja kati ya kampeni ambazo zimesaidia, lakini pia zimepunguza hofu, lakini hii hofu inasaidia pia huenda tusiuondoe kabisa kwa sababu ya kusababisha mtu ajiamini kwamba hiki kitu bana kimekuwa kawaida na ni kitu ambacho kinaweza yani mtu akakipata lakini bado akawa salama na akaishi zaidi. Kwa hiyo teknolojia katika namna fulani imekuwa ina mchango wa kufika mbali, lakini pia teknolojia imekuwa mchango wa kuendeleza haya kwa kutoa hofu ile na tahadhari kwa watu
Mm. Mm.
Kuna kipindi watu walikuwa wanajitokeza
ama sasa vijana.
Mm.
hasa kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaingia live wanasema mimi ni mwathirika na nini na nini, nadhani mlizionaga zile.
Mm. Mm.
Ikafikia point watu wasema, kumbe hata fulani anao.
Mm.
Sasa kwa nini mimi nihofie? Kumbe hata fulani anao, kwa nini mimi nihofie?
Eh. Eh. Eh.
Ndio maana tunauliza teknolojia. Meki amezungumza vizuri, amesema kuna asilimia inasaidia, lakini kuna asilimia ina
Amezungumza yeye.
Inachangia ongezeko.
ongezeko.
Ukimwondoa mtu hofu ndo unampa uhuru wa kuona kumbe bana hii sio kama tishio kama vile. Kwa mtu kuanza kinga, kuanza ni tukapime, sijui tufanyeje, nimwangalie mwenzangu nimchunguze, huo muda.
Kuna kipindi watu walikuwa wanatembea na vipimo,
Mm.
Bana kabla.
mnapimana.
Kwanza Maria hapo umeongea vizuri. Unajua Maria, kwenye hili tendo hili nayo kuna kitu kimoja, mawazo ya wafanyaji hilo tendo.
Mm. Ndio.
Unajua hili tendo ukilifanya kama mawazo kwamba una starehe, nao ni hatari sana.
Kumbe?
Kwa sababu kama una starehe ndio ile ndio unamkuta mtu anatafuta bao 10, unaona?
Kwani si ni starehe sasa?
Yaani kwa sababu anatafuta starehe.
Wewe unacheka. Kwani sio starehe? Si ni starehe?
Sio starehe.
Ni starehe.
Hapana.
Ni
Labda nikwambie hili ni tendo ambalo la kukizi haja ya mtu. Kwa sababu hii ni haja.
si,
Si ndo starehe sasa?
Sio starehe. Haja usiweke kwenye starehe. Ngoja nikueleze vizuri hapo Maria, kuna kitu nataka ukielewe hapo. Iko hivi.
Kuna kula kushiba na kula kuenjoy.
Kula kuenjoy ni tofauti na kula kushiba. Kwa sababu kula kuenjoy Maria, ukienda kwenye kula kuenjoy utataka ule nyama, mboga saba.
Unataka vichokochoko vingi.
Twende kwenye mboga saba. Kula kushiba, ugali majani ya kunde basi umekula. Hiyo iko wazi. Lakini kwenye tendo hapa sasa hivi tunawapata vijana wawili.
Kwa hiyo ndio. Mm.
Kuna kijana yeye mawazo yake yote yako huko kwamba bwana mimi na enjoy sana kufanya haya matendo ya ngono.
Mm. Mm. Mm.
Huyo ukimwi lazima.
Mm. Sasa.
Lazima, kwa sababu atakuwa anatafuta vitu vingi. Atakuwa anatafuta staili, anatafuta vitu vingi huyo mtu. Lakini kuna mtu inapobidi, kwa sababu ile ni haja ya mwili na mwili unatakiwa ufanye tendo lile,
Ndio.
Kwa hiyo huyu anakula kuenjoy.
anapita vizuri. Mfano kama mimi mchungaji, umeniona?
Taratibu.
Sasa huyu tunasema anakula kushiba au anakula kuenjoy?
Mimi nikwambie kilichonisaidia bwana Meki na mambo ya teknolojia aliyosema Maria, mimi kilichonisaidia ni mambo ya muziki.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Kwamba?
Mimi nilikuwa napenda sana muziki. Kwa hiyo ilikuwa zamani tulikuwa tunaenda disco, nacheza disco hadi ule muda wa kufunga. Yaani DJ anatufukuza. DJ anatufukuza, tokeni tokeni.
Tokeni, tokeni.
Wakati huo wenzangu wameshaondoka, wameenda kwenye majumba ya wageni. Kwa sababu wao ndio starehe yao.
Bana.
Lakini vile vile kumbuka Maria, kuna mtu yupo mkimtafuta haonekani, tayari ameshajifungia.
Mm.
Yaani yeye Jumapili haonekani, Jumamosi haonekani.
Mm.
So ni mawazo yake.
Mm.
Kwa sasa, kwa sababu haya ni magonjwa yapo kwenye tendo hilo sana, kwa maana ya kuambukizana kwa kutumia mfumo wa kujamiiana, ni rahisi sana kuambukizwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu hata kwenye kuambukizwa vile vile Maria wanasema kama unaweza ukawa unafanya lile tendo, hasa kama hivyo nimetaja mafuta, ufanyi kwa kusababisha mchubuko
Mm. Mm. Mm.
Unafanya kwa starehe.
kwa starehe, yani kwa maana sio starehe, kwa haja. Starehe. Wewe starehe unarudisha kule kule, unafanya kwa haja. Ufanye kwa kusababisha mchubuko, unaweza usiambukizwe milele.
Ndio. Unafanya kwa haja.
Bwana, tulikuwa tuna
Je, ngoja, je, unafanya kwa haja ama starehe?
unakula kushiba ama unakula kuenjoy?
Wewe unakula kushiba, unakula kuenjoy?
Mimi nakula kushiba.
Kwa hiyo wewe Maria, ugali jegele twende,
Je, hutaki kuenjoy?
Twende, ugali mnafu twende.
ugali twende.
Sina baya.
Ngoja kwanza. Hutaki kuenjoy?
Maana kula kuenjoy kuku sekela iwepo juu.
Na matokeo yake ukishasema unataka ule uenjoy lazima utavimbiwa.
Na utataka ule watu wanakuona. Yaani umekaa kwenye uwazi, labda pale Kisutu Sekela wana, au pale Six Cliff umekaa kule Kalambezi.
Watu wanakuona.
Wanaletwa wale kaa wanatembea juu ya sahani kula kuenjoy huko.
Bana.
Bwana, tulikuwa kwenye dozi ya dozi hapa tunajadili topic inasema, unafikiri teknolojia inaweza kuwa sababu ya watu kutokuwa na hofu ya kupata maambukizi ya ukimwi kama awali? Watu wametoa hapa maoni yao, na wewe pia unaweza kutoa maoni yako kwa kuandika hapo chini kile ambacho wewe unakidhania. Hiyo ni dozi ya dozi. Tuenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.